Haleluya, haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu mtazamaji, ni wakati mwingine tena wa mwanamke na uzao wake, wa mwanamke na uzao wake. Ni mimi Annie Allister, mke wa kuhani Alista, nikukaribishe kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako Yohana 14:13 ndivyo ninavyosogea saa hii na kumsogeza mtazamaji wangu na muda huu mikononi mwako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Umesema nikiomba lolote kwa jina la Yesu Kristo wewe unafanya. Nami naomba msaada na uongozi na uweza wa Roho Mtakatifu ukatufunike sote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Unaabudu wapi? Unaabudu nini? Unaabudu wapi na unaabudu nini mwanamke? Unaabudu wapi na unaabudu nini? Yohana sura ile ya 4 mstari wa 20 hadi 24. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta. Baba awatafuta. Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Haleluya. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Baba awatafuta hao. Unaabudu nini mwanamke? Unaabudu wapi? Tunaona kwamba neno linasema baba zetu waliabudu katika mlima huu. Wengi wanawake, mabinti tumejaa sana makanisani. Nataka nijue tunaabudu wapi? Tunaabudu nini? Huyu mwanamke alikuwa honest sana, alikuwa mwema, mwaminifu. Akasema baba zetu waliabudu kwenye mlima, ila nyinyi mnasema mnaabudu Yerusalemu. Yesu anazungumza kwamba Baba anatafuta. Tumejaa makanisani, lakini Baba anatafuta. Baba anawatafuta watu hao. Sikia, nataka rohoni, Baba anawatafuta waabuduo halisi, watakao mwabudu yeye katika roho na kweli. Anawatafuta. Bado wanaabudu kwenye milima, bado wanaabudu kama baba zao, bado wanaabudu Yerusalemu kwenye mlima ule, bado wanaabudu. Yesu anazungumza, Baba anawatafuta, babake anawatafuta waabudu halisi. Babake anawatafuta wanaomwabudu kwa sababu ni roho. Babake anawatafuta kwa sababu Mungu ni roho. Anawatafuta waabuduo, anawatafuta watakaomwabudu katika roho na kweli, kwa sababu wanaoabudu wako kwenye milima kama baba zao, wanaoabudu bado wako Yerusalemu kama baba zao. Yesu anazungumza, babangu yuko anawatafuta waabudu halisi, wamwabudu babake katika roho na kweli. Haleluya! Unaabudu wapi? Unaabudu nini? Unaabudu kwenye mlima wa babako walikoabudu baba zako? Umejitathmini, roho inamwabudu Baba katika roho na kweli? Unaabudu katika dini kwa sababu baba ulimkuta kwenye hiyo dini. Unaabudu kwenye hilo dhehebu kwa sababu baba ulimkuta kwenye hilo dhehebu. Unaabudu mahali ambapo uliona rafiki wanaabudu. Unaabudu mahali ambapo kwa sababu ya shida fulani ukaabudu. Uliabudu kwa sababu ulisikia kitu fulani ukaabudu. Unaabudu kwa sababu Roho Mtakatifu anakushuhudia, Baba anakutaka uabudu hapo kwenye mlima upi? Baba zetu waliabudu kwenye mlima, ninyi mnaabudu Yerusalemu. Yesu anasema Baba anatafuta. Ni kweli Baba anatafuta. Wakati huu, wakati tunapoelekea kipindi tulicho nacho, majira tulio nayo, nyakati tulizo nazo, Ni wakati wa kutafuta katika uaminifu, kumwabudu Baba katika roho na kweli. Unaabudu wapi? Baba waliabudu wapi? Ndiko na kuabudu kama baba zako. Baba waliabudu wapi? Ndiko naabudu huko, kwa sababu baba zako waliabudu. Kuna watu wengine wakienda mahali watatafuta jina la mahali, watatafuta jina la dhehebu, watatafuta jina la dini. Hawataenda kutafuta baba ni mwabudu wapi. Watakachotafuta dini yake iko wapi, dini ya babake iko wapi, dhehebu la babake liko wapi. Wakisafiri kokote watatafuta na kusafiri na dhehebu. Wakisafiri wakihama mtaa watatafuta na dhehebu, watahama na dhehebu, watahama na dini za baba zao, ili waabudu kwenye dini, ili waabudu baba zao walikuabudu. Wewe unaabudu wapi? Akienda atatafuta lile dhehebu hapo, akienda atatafuta ile dini hapo, akienda atatafuta yule mtumishi kule. Baba zetu waliabudu na sisi ndiko tunakuabudu. Baba anatafuta waabuduo. Nikuombe kuwa mwabuduo, nikusi uwe mwabuduye, umwabudu Baba, mwabudu Mungu. Yuko anatafuta. Yesu Kristo anatafuta babake aabudiwe. Tumeumbwa kumwabudu, tumewekwa duniani tumwabudu, tutarudi mbinguni kumwabudu. Wazee 24 wanaabudu, wenye uhai wanne wanaabudu, hawapumziki usiku, hawapumziki mchana, hawasinzii, wanasema unastahili. Tusisimame kwa baba zetu. Ni wakati wa kuangalia kumwabudu Baba. Wakati unafika, tutarudi kwa Baba, tumwabudu yeye milele na milele, tusujudu kwake. Unaabudu wapi? Unaabudu nini? Kama baba kwenye dini, kwa sababu ulisikia, kwa sababu uliambiwa kuna upako, uliambiwa kwamba utapokea. Yesu hakutoa nafsi yake kwa ajili ya hicho unachokitafuta wewe, alitoa kwa ajili ya kuitafuta nafsi yako irudi kumwabudu Baba. Yeye aliyeumba toka mwanzo aliumba tumwabudu, ametuweka tumwabudu, na hata sasa bado anatafuta tumwabudu. Tuko tunatafuta vya kwetu, tuko tunapambana kutafuta hivyo hivyo, ni vya ziada. Baba anatafuta tumwabudu. Mungu wa mbinguni yuko anatafuta tumwabudu katika roho, maana yeye ni roho, lazima utafute. Yesu Kristo kwenye Zaburi 23 ni kusi anazungumzia hapo, ni mchungaji mwema, analisha kondoo kwenye malisho ya majani mabichi. Analisha kondoo kwenye malisho ya majani mabichi. Kama yako malisho ya majani mabichi, makavu pia yapo, yaliyooza pia yapo, yaliyochacha pia yapo. Ingawa kwa macho yanaonekana mazuri, yanafurahisha, ingawa kwa macho inaonekana ni pilau, lakini ni chacha, ni ya juzi. Baba analisha malisho ya majani mabichi, na kinachotoka kwake ni uzima, kinaupa ulimwengu uzima, na hicho kila kinaupa uzima. Nimekutana na watu wengi wako kwenye makanisa, nimekutana wako watu wengi wanaitwa walokole, lakini ukweli kwamba ndani ni matope, ukweli kwamba roho zake hazipo, yaani hata neno moja hajui, hata mstari mmoja tunatoka wapi kwenye Biblia hajui. Mungu ni neno, Mungu ni roho, vyote vilifanyika kwa neno. Yohana 1 anazungumzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Ndani ya neno ndiko kuna uzima, na ndio uzima ni nuru, na hiyo nuru inang'aa wala giza halikuweza. Neno halipo, uzima haupo, nuru haipo. Unaabudu nini? Hata neno moja tu ulijui, hata Biblia kuifungua tu ijui, na unaitwa mlokole wa miaka, Biblia yenyewe pia huna. Mungu ni roho, anatafuta maabudu halisi. Anaposema mchungaji mwema, nataka usome hiyo Zaburi ya 23. Anasema analisha kondoo malisho ya majani mabichi. Analisha majani mabichi. Wakati huu wa masika, wakati huu wa mvua, majani ni mabichi sana. Wanyama wote wamenona kwa sababu ya malisho ya majani mabichi. Yeye akikulisha utanona, sio mwili wa nje, ndani utakuwa umenona, utakuwa mzima, utakuwa nuruni. Akikulisha, anakulisha chakula cha wakati, anajua mbingu zinataka nini, Mungu anataka chakula gani. Ndio maana Ezekieli 3 pale anazungumzia mstari wa kwanza hadi wa 3, lisha tumbo kwa hili gombo ni kupalo, lisha ujaze tumbo kwa hilo. Ndio maana ulimwengu wa giza pia na wenyewe huwa wanalisha, kwa sababu anajua kila utajaa vya kuzimu, utatenda vya kuzimu. Mungu ni roho. Tena anazungumzia katika Zaburi ya 23, anakunywesha maji ya utulivu. Roho Mtakatifu anatulia ndani yako.
Katika huyo Roho Mtakatifu kinachotoka ni cha kimungu. Ndipo hapo unaweza kumwabudu Baba. Unaimba ndio, unasifu ndio, unaabudu yupi? Sauti yako ni nzuri safi, unamwabudu yupi? Kwa neno lipi? Tuombe. Baba, ninakutukuza Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni shahidi kwa ajili ya yule ambaye anakuabudu, na kwa sababu unatafuta waabuduo halisi kwa ajili ya kumwabudu Baba katika Roho Mtakatifu. Hata na mimi bado natafuta kumwabudu huyo Baba katika Roho Mtakatifu. Na msikilizaji na mtazamaji, kwa jina la Yesu Kristo, wakati ninapoomba uweza wa neema ya kuomba kwa jina la Yesu, Zekaria 12:10 ikawe juu ya kila mmoja, ikawe juu ya kanisa, ikawe juu ya kila mwanamke katika Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kutafuta kukuabudu Baba, na sio tena mlima ule, na sio tena Yerusalemu, na sio dini ile, wala sio dhehebu, wala sio kwa mtumishi yule, wala kwa mtume yule, lakini kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa kuwa Mungu natafuta, nalituma neno hili liende likamtafute mwanamke yule, binti yule, na yule pia, na yule pia, kabila, jamaa, kwa lugha, neno likawatafute kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, sawa na Zaburi 107:20. Kwa kuwa unalituma neno linawaponya, linawatoa kwenye maangamizo, na lituma hilo neno lipige mbio kuwakusanya waabuduo halisi. Wakati umefika Baba, pekee ukaabudiwe, Mungu wa miungu ukainuliwe, ukatukuzwe. Unayestahili kuabudiwa, unayestahili kuinuliwa, umetuumba tukuabudu. Wakati huu Bwana, kusanyiko la watakatifu likasimame katika utukufu, katika uamsho, katika Roho Mtakatifu, roho na kweli. Mungu kainuliwe tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninakabidhi, amen.